بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رحمه الله: الحديث 38. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، وإن سألني أعطيته، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري رحمه الله. Ni hadithi ya 38 min al-arba'in an-nawawiyya, na ndiyo hadithi ya majlisi ya leo biidhni al-bari tabaraka wa taala. Wal hadithu fi bayani wasaili al-qurb min Allah taala wa naili mahabbatihi. Na hadithi hii inabainisha namna ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na jinsi ya kupata upendo na mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa hadithun adhim, na hadithi hii kama zilivyo hadithi nyingine fi hadha alkitab ni hadithi adhim, ni hadithi ambayo kama walivyoeleza baadhi ya ahlul ilm ni katika hadithi nambari 1 miongoni mwa hadithi ambazo zinabainisha fadhila na nafasi ya vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, yani mawali awliyaullah. Na wanachuoni alayhim rahmatullahi ta'ala ihtamu bihadha alhadith, wameitilia umuhimu hadithi hii, bali wengine wakaandika vitabu katika kuisherehesha hadithi hii, kama ambavyo wengine kwenye sherehe zao wameisherehesha kwenye kurasa kadhaa, akiwemo Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye Fathul Bari ameisherehesha hadithi hii kwa mapana kabisa, na Al-Imam Shawkani alayhi rahmatullahi ta'ala ameandika kitabu kinachojitegemea katika kuisherehesha hii hadithi ambacho amekiita Qatrul Wali ala Hadithi al-Wali. Ni sherehe ambayo masha Allah ameizungumza hadithi kwa mapana yake. Kwa yule ambaye atahitajia ziada ya faida katika yale yanayohusiana na hadithi hii anaweza kurejea kwenye kitabu hicho. Walakinna nasluku maslaka al-ikhtisar fi sharhi hadha alhadith wa at-ta'liq alayhi, lakini sisi kama ilivyo kawaida huwa tunapita mapito ya ufupi katika kuisherehesha hadithi na kudondoa faida zilizomo kwenye hadithi hiyo. Kama ilivyo kawaida tunakuwa na nukta tatu katika kuisherehesha hadithi. Tuna nukta ya kumsherehesha rawi, alafu hadithi yenyewe, na tunahitimisha na vipengele vya faida. Lakini tuanze na sherehe fupi ya hii hadithi kabla ya kuyanukuu maneno ya wanachuoni walioifanyia taaliq. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, inasimuliwa kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah zimfikie, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, inna Allah ta'ala qala, hakika Allah mtukufu amesema, man aada li waliyan, yoyote atakayenikerea kipenzi changu, atakayemfanyia uadui kipenzi changu, faqad adhantuhu bilharbi, huyo nimemtangazia vita, baini wa bainahu, kati yangu mimi na yeye. Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, na hajapatapo mja kujikurubisha kwangu kwa jambo ambalo nalipenda sana kushinda jambo la faradhi lililolifaradhisha. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafila hatta uhibba, na mja hataacha kujikurubisha kwangu kwa kufanya ibada za sunna mpaka atapata mapenzi yangu, mpaka nitampenda. Fa idha ahbabtuhu, nitakapofikia hatua ya kumpenda, Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nitakuwa ndiyo sikio lake analosikia kwalo. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na nitakuwa ndiyo jicho lake analotazamia kwalo. Wa yadahu allati yabtishu biha, na nitakuwa ndiyo mkono wake anaokamatia kwa huo mkono. Wa rijlahu allati yamshi biha, na nitakuwa ndiyo mguu wake anaotembelea. Qala wa in sa'alani a'taituhu, na bali zaidi ya hapo akiniomba chochote nitampa. Wala in ista'adhani lau'idhanna, na akiniomba kinga juu ya lolote nitamkinga. Hadithi kwa lafdhi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala, hadithi nambari 6137. Ijapokuwa kwenye baadhi ya riwaya fi nafsi alkitab kwenye Sahihu al-Bukhari kuna baadhi ya ziada katika mapokezi, wa hiya qawluhu wama taraddadtu fi shay'in ana fa'iluhu taraddudi fi nafsi 'abdi al-mu'min yakrahu al-mauta wa ana akrahu masaatahu. Hiyo nyongeza mnayo au haipo? Basi tuiache, inawezekana ikiingia katika sherehe. Kipengele cha kwanza ni tarjama ya Abu Huraira, waqad sabaqat tarjamatuhu, na walillahi alhamdu tayari maelezo kuhusiana na Abu Huraira yalishatangulia kwenye hadithi zilizotangulia. Wa huwa Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi jazahu Allahu anil islami wal muslimina khaira. Hakika Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu ni katika masahaba ambao nafasi zao ni kubwa katika kuyafikisha maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah aendelee kumridhia. Qala, amesema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, inna Allah ta'ala qal, hakika Allah mtukufu amesema. Hakika Allah mtukufu amesema. Na hadithi ikiwa inaanza kwa namna hii kama tulivyotangulia kubainisha, hadithi hiyo inaitwa alhadithu alqudsi au alhadithu alilahi au alhadithu arrabbani. Inna Allah ta'ala qal, hakika Allah mtukufu amesema haya yafuatayo: man aada li waliyan, yoyote ambaye atanikerea, atamfanyia uadui, atamuudhi waliyan, kipenzi, yani kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad adhantuhu bilharbi, basi mtu huyo atambue kwamba nimemtangazia vita baina yangu mimi na yeye, yani kati ya Allah subhanahu wa ta'ala na huyo ambaye amemkera kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda nukta ya kusimama katika maneno haya ni kumjua nani walii wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni nani kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Dhahaba an-nasu fi hadha madhahiba, katika hili watu wamepita mapito mbalimbali, wakaona baadhi, ijapokuwa si sahihi, kwamba kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye atadhihirisha kuto kuipenda dunia, na ikaonekana athari ya hilo katika mavazi yake, katika kula yake na katika makazi yake. Bimaana akala chakula duni, akavaa mavazi duni, akakaa kwenye makazi duni. Kwa lugha nyingine anaitwa darweshi. Wakahisi baadhi kwamba huyu mwenye muonekano huu ndio kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wengine wakaona kipenzi cha Allah ni yule mtu ambaye anafanya tofauti na wanavyofanya watu. Watu wanakwenda msikitini kwa ajili ya kusali salati aljamaa, yeye yuko nyumbani. Wakitoka, bwana, mbona hatuja kuona msikitini? Anawaambia nimetoka Maka saizi kuswali, ndio nimerudi. Kwa hiyo adhuhuri yeye anaswalia Makka, alasiri anaswalia Madina, maghribi anaswalia Almasjid al-Aqsa, na Isha atatafuta msikiti mwingine ambao ataswalia nje na Tanzania. Na huenda watu wakamuona bonge ya shekhe, mtu wa ajabu, angalia hata swala zake haswali na sisi. Huu ni udaruweshi wa aina nyingine. Lakini wali, ili tujue man huwa alwali, ni lazima turudi kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna bayan hewallah, kama hakuna tutarudi katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Allah ta'ala fi bayani man huwa alwali, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika kubainisha wali ni nani, kipenzi cha Allah ni nani. Ala inna awliya Allahi La khawfun alayhim wala hum yahzanun. Tambueni kwamba mawalii, vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza sifa zao la khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawana huzuni. La khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawana huzuni, yani hawana hofu juu ya maisha yao ya baadaye yaum alqiyama, wala hum yahzanun, wala hawana huzuni juu ya yale ambayo yamewapita au watayaacha katika dunia. Na kinachopelekea wasiwe na hofu ni haya mawili walionayo, na ndiyo mambo ambayo yanambainisha ni nani wali. Qala subhana alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala imani ya sawa, alafu wakajipamba na sifa ya uchamungu. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kwa hiyo anasema ahlul ilm, alwali sifa zake kuu ni sifa mbili. Sifa ya kwanza alimanu billah, anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana asiyekuwa mu'min la yakunu waliyan mahma ata bil khawariq, aje na maajabu atakavyokuja nayo, hawezi akawa wali, hawezi akawa kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala kama hana imani. Lakini jambo la pili, taqwa Allah, ni lazima awe anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, man kana lillahi taqiyan kana lahu waliyan, yoyote ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala huyo atakuwa ni wali, bimaana ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Hafidh Ibn Hajar alayhi rahmatullahi ta'ala naye katika kuisherehesha zaidi hii aya ambayo inabainisha man huwa alwali, qala rahimahullahu ta'ala, almuradu biwaliyillah, maana ya wali wa Allah, kipenzi cha Allah. Qala alalimu billahi ta'ala, ni yule ambaye anamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, anamtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala ni kumjua, na huko kumjua kukaleta athari katika maisha yako kwamba kweli unamjua Allah subhanahu. Kwa hiyo almuradu bi waliyillah alalimu billahi ta'ala, ni yule ambaye anamjua Allah subhanahu wa ta'ala, almuwadhibu ala ta'atihi, na anadumu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, almukhlisu fi ibadatihi, ambaye anafanya ibada zake kwa ajili ya Allah tu. Kwa hiyo Al-Hafidh Ibn Hajar alayhi rahmatullahi ta'ala akataja sifa tatu za yule ambaye anaitwa waliyullah. Sifa ya kwanza alalimu billah, anamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya pili almuwadhibu ala ta'ati llah, anadumu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya tatu almukhlisu fi ibadatihi, ibada zake zote anazozifanya anazifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mja mwenye sifa hizi ndiye anayependwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anatueleza kwamba yoyote atakayemkera mja huyu ambaye ni walii, basi atambue kwamba ametangaza vita bainahu wa baina Allah, baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa hivyo ndivyo, hakuna yoyote anayeweza vita baina yake na Muumba, hakuna yoyote anayeweza vita hiyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaposema nimemtangazia vita, haina maana kwamba atatoa upanga apambane na mja wake. Hapana, Allah hajawa dhaifu kiasi hicho, lakini maana yake ni kwamba nitaamiliana naye muamala wa mtu aliyeingia kwenye vita na mwingine. Na Allah anapotangaza vita na wewe, basi tambua hakuna isipokuwa kuangamia. Alwilaya almadhkura fi hadhihi alaya wilayatun khassa, uwalii uliotajwa katika aya hii ni uwalii maalum, kwa sababu anasema ahlul ilm alwilaya tanqasimu ila qismain, uwalii umegawanyika sehemu mbili, yani uwalii wa Allah kwa waja wake umegawanyika sehemu mbili. Alwilaya alama ni uwalii wa ujumla, Allah ni walii wa waja wake wote, bimaana ndiye muumba, ndiye anayesimamia mambo yao, ndiye anaendesha mambo yao. Qala Allahu ta'ala thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq, kisha watu watarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye bwana wao wa sawa, ndiyo bwana wao wa haki. Hii inaitwa alwilaya al'amma, lianna Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yatawalla umura ibadihi.
Kwa sababu Allah ndiye ambaye anasimamia na anaendesha mambo ya waja wake. Kwa hiyo Allah ni walii wa kila mja, kwa maana msimamizi wa mambo yake, anaendesha mambo yake, anayetasarraf kwenye mambo ya huyo mja. Alafu kuna alwilaya alkhassa, kuna ule uwalii maalum ambao unamaanisha nusra na utetezi na mfano wa hayo. Uwalii huu kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala unawafikia wale ambao wana hizi sifa mbili zilizotajwa ndani ya Qur'an, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala kawapa uwalii maalum wenye maana ya kuwanusuru na maana ya kuwatetea na maana ya kuwaunga mkono. Ndio maana hapa katika kuonyesha kuwatetea mawalii wake, uwalii maalum, anatangaza vita na yoyote ambaye atamkera, atamuudhi, ataweka uadui baina yake na huyo ambaye ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa awliyau Allah subhanahu wa ta'ala ala maratib, mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala wamegawanyika katika martaba mbalimbali. Katika wanadamu wana daraja, wana ngazi, wana tabaka. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi, wanachuoni wanasema katika wanadamu mawalii ambao daraja lao ni daraja la juu, humul anbiya war rusul, ni manabii na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo wanakuja wafuasi wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na nambari moja ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaofuata, kisha wale wanaofuata. Kwa nini tumeyataja haya? Ili tutambue na kwa mifano tutakayoitoa maana halisi ya hii hadithi, man adha li waliyan faqad adhantuhu bilharbi. Ushahidi uko wazi kwamba yoyote aliyejaribu kupingana na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kinachomkuta hakiwi kizuri siku zote. Allah huenda akaanza kumwadhibu katika hii dunia, lakini vile vile atakwenda kumwadhibu yaum alqiyama. Limadha? Liannahu aada waliyan min awliya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ametangaza uadui baina yake na kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad, hakika sisi tunawanusuru mitume wetu fil hayati dunya, katika haya maisha ya dunia, lakini vile vile siku ya kiyama. Kwa hiyo mitume ndiyo daraja ya kwanza katika wanadamu ya mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameahidi ndani ya Qur'an kama ilivyo katika hadithi hii kwamba anawanusuru mitume wake fi dunya wal akhirah. Kwa hiyo yoyote ambaye alijaribu kupambana na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, adhallahu Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya wal akhirah. Allah amemdhalilisha duniani, lakini vile vile ataendelea kuwa dhalili yaum alqiyama. Tusiende mbali sana, tuanzie hapa hapa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ijapokuwa kila mtume ana mifano mingi katika historia ya maisha kwenye hili, lianna hadhihi sunnatullah, sababu huu ni utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala tangu alipowaumba viumbe vyake. Man adha li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Hakuna yoyote aliyepambana na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemdhalilisha. Katika wale waliopambana ni Sanadidu Quraish, mabepari wale wa Quraish wakiwemo kina Abu Lahab pamoja na wengine. Kilichowatokea ndio hichi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea ndani ya Qur'an, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wama kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablun min masad. Lakini katika wale waliojaribu kupambana na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, humul mutanabbiun, ni wale waliokuja na madai kwamba wao ni mitume. Adhallahumullahu fi dunya wal akhirah, Allah aliwadhalilisha duniani na akhirah. Tuna mfano wa Musailimatul Kadhab, adhallahu Allahu fi dunya wal akhirah, amekufa kupitia mapanga ya Waislamu, lakini hadhi na heshima aliyokuwa nayo kabla ya kudai utume ilishuka baada ya kudai Utume. Kana rajulan fasihan fadhahabat fasahatuhu, alikuwa ni mtu ambaye ana ufasaha sana kwenye kuzungumza, Musailimatul Kadhab. Lakini alipokuja na madai ya utume ufasaha wake ulipotea. Lakini mfano mwingine katika wale waliodai utume ni bwana mmoja kama sija sahau, Al-Aswadul Ansi. Huyu Al-Aswadul Ansi naye alidai utume lakini akafa kidhalili. Amevamiwa na Waislamu ndani ya nyumba yake. Walillahi alhamdu, mke wake alikuwa ni mke mwema. Kwa hiyo Waislamu wamevizia, wakaingia chumbani kwake kwa mlango wa nyuma, wakamchezesha kibano kweli kweli, na walinzi wako mlangoni, twanga mpaka akafariki. Wakati anapiga kelele, walinzi wanauliza kulikoni? Mke anasema tulieni, mtume analetewa wahi. Hizi kelele hizi, wahi leo unaoshuka ni mzito sana. Kwa hiyo anapata tabu katika kupokea wahi, ndio maana anapiga kelele. Kumbe ilikuwa ni kipigo bana. Mpaka mwisho pamekaa kimya, mwanamke akatoka, watu kuingia ndani, mtume tayari wahi umemalizika na yeye mwenyewe pia kamalizika. Wahakadha wal amthila jamma, na mifano ni mingi sana. Lakini hatua ya pili, waliowaudhi masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inawezekana mifano ikawa michache ya adhabu walizoadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tutambue amefanya kosa kubwa na Allah subhanahu wa ta'ala hata waacha salama, kwa sababu tayari ameshawatangazia vita kwa kuwa amewakera mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha, na kwa mantiki hii tunaona dhambi kubwa ambayo inafanywa na mashia katika kufanya kuwa ni sehemu ya ibada zao na ukamilifu wa dini yao kuwatusi wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini utaratibu huu unaendelea. Kwa hiyo yote ambaye atamkera kipenzi cha Allah, basi atambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatamuacha salama, madamu kinachomfanya amkere huyo Muislam ni imani yake na ukaribu wake na Allah subhanahu wa ta'ala, basi atambue Allah subhanahu wa ta'ala atamwadhibu walau ba'da hin. Wa min almasail almuhimma fi hadha albab, na katika yale ambayo ni muhimu kuyatambua katika mlango huu, ikiwa tumewagawa mawalii kuanzia ngazi ya mitume na wale waliokuja baada ya mitume, katika wafuasi wa mitume na wale waliofuata, tunatakiwa vile vile tutofautishe katika daraja. Mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala maasumun, Allah amewalinda kuingia katika makosa, hasa katika yale yanayohusiana na wahi. Lakini mawalii wengine chini ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wanaweza kukosea. Tunayasema haya kwa sababu baadhi ya watu wana mubalaghat, wamechupa mipaka katika wale wanaowadhania kuwa ni waja wema, wamewatakasa mpaka kusema kwamba hawawezi kukosea. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni mawalii. Kalla wa alfu kalla. Yoyote ambaye si mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, yumkin an yukhti wa yumkin an yusib, anaweza kukosea kama ambavyo anaweza kupatia. Waliolindwa na makosa hasa katika mlango wa da'wa na wahi ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayetambua majeshi ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Allah peke yake. Kwani kwa hakika katika aina za Allah subhanahu wa ta'ala kuwanusuru vipenzi vyake ni kuwaadhibu wale waliowakera vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala adhabu za aina mbalimbali. Inawezekana adhabu ikawa si kuangamia tu, lakini Allah akaleta mtihani labda wa njaa, dhiki, uchumi kuyumba na vitu vya mfano huo. Kwa nini? Kwa sababu aliyekosewa ni kipenzi katika vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tutapanua maana kwenye kipengele hiki, man adha li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, maana yake haiishii hapa. Inawezekana huu ukawa ni mfano kwamba atakayefanya kosa basi ametangaza vita baina yangu mimi na yeye. Kwa hiyo tukipanua hadithi hii katika kuisherehesha ni kwamba yoyote ambaye atamuasi Allah subhanahu wa ta'ala basi ametangaza vita baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, Allah anazungumzia masala ya riba, amewakanya watu wasiingie katika riba, Alafu akawaambia fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, ikiwa hamtafanya, ikiwa hamtakanyika na kuendelea na miamala ya riba, basi tambueni kwamba tayari mmetangaza vita baina yenu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha, na hivi ndivyo ilivyo. Kila ambaye atamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajue ametangaza vita baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Ja'alani Allah wa iyyakum min awliyaihi, Allah tujalie kuwa ni katika vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa, kwani uwalii na kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala si kitu ambacho kinakuja ukitamani tu basi unaamka ukiwa walii. Hapana. Ndio maana kinachofuata ni kuyataja yale ambayo mawalii wa Allah wanayezingatia ili wawe mawalii. Kwa hiyo na yoyote ambaye anataka kuwa waliyullah ayazingatie haya ambayo yanafuata. Qala wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, na hatawahi kujikurubisha mja wangu kwangu mimi kwa kufanya jambo ambalo ninalipenda kushinda lile la faradhi. Bimaana la kwanza ambalo kipenzi cha Allah analipa umuhimu na analipa kipaumbele ni yale yote yaliyofaradhishwa na kuwajibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakika kwa mujibu wa haya maneno, ibada nambari 1 inayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni ile ibada aliyoifaradhisha na kuiwekea ulazima kwa waja wake. Ndio maana inapokelewa kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu annahu qala afdalul a'mali ada'u ma iftarada Allah, hakika katika amali bora ni kuyatekeleza kiukamilifu yale yaliyofaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, walwara'u amma harrama Allah, na kuyaepuka yale yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa sidqu niyya fima 'inda Allah ta'ala, na kuwa na nia ya kweli katika kuyatafuta yale yaliyopo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo la kwanza katika yale yanayowashughulisha vipenzi na mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala ni yale yaliyofaradhishwa juu yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ya haya maneno ni kwamba na wewe pia kikubwa kinachotakiwa kukushughulisha ni zile ibada za faradhi. Na taban ibada za faradhi tunaweza kuanzia kwenye arkanul islami al-khamsa, kwenye zile nguzo tano za Uislamu, baada ya kuwa tayari umeshaingia au uko ndani ya Uislamu kwa shahada mbili. Kinachofuata ni kusimamisha swala. Kwenye swala kuna za faradhi na kuna za sunna. Kipaumbele ni swala za faradhi. Inakuja ibada ya kutoa zaka. Inapozungumzwa zaka vile vile kuna ya faradhi na kuna ya sunna. Hii ya faradhi ndio inaitwa zaka, ya sunna inaitwa sadaqa. Kipaumbele ni hii ya faradhi. Walaisa kama yafalu alba'd. Kuna watu sadaka zao ndani ya mwaka zinazidi wastani wa sadaka zao za zaka zile za lazima, lakini hizi sadaka za sunna wanatoa, ile zaka ya faradhi inawezekana wakapuuzia. Ni kinyume. Yani ni bora ukwame katika sadaka za kawaida, lakini usikwame katika ile sadaka ya wajib ambayo ni azaka. Lakini vile vile katika ibada ya saumu ziko ibada au saumu ya faradhi ambayo ni saumu ya mwezi wa Ramadhan au saumu ya nadhiri au mfano wake au saumu ya kafara. Lakini vile vile kuna saumu za sunna. Kipaumbele ni ile saumu ya faradhi, ikiwa ni pamoja na hizi ambazo tumezitaja kama mfano katika funga za faradhi, funga ya Ramadhan na funga ya nadhiri na funga ya kafara. Wa hakadha fil hajj. Na vile vile katika ibada ya hajj kuna haji ya faradhi ya lazima, ni ile mara moja, na inawezekana ikawa ndio hiyo ya kwanza. Alafu kuna haji ambayo ni ya sunna ya ziada, ni zile zitakazofuata baada ya hiyo haji ya kwanza. Kwa hiyo kikubwa ambacho mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala wanakijishughulisha nacho katika ibada kabla ya ibada nyingine ni zile ibada zilizofaradhishwa na kulazimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika yale aliyofaradhisha yanagawanyika sehemu mbili. Kuna yale yaliyofaradhishwa ili yaachwe, kuna yale yaliyofaradhishwa ili yafanywe.
Tunaelewana? Lidhalika qala alulama, ndio maana wanachuoni wanasema min adai alfaraid tarku almaasi, katika kuyatekeleza ya faradhi kunaingia vile vile kuyaacha maasiya. Bali wengine katika wanachuoni wanasema, Allah warahamu, faraidhu tark muqaddam ala dukhuli faraidhi taat, huenda yale yaliyofaradhishwa kuachwa yana nafasi kubwa zaidi kuliko yale yaliyofaradhishwa kufanywa. Kwa maana gani? Kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha amartukum biamrin fa'tu minhu mastata'tum wa idha nahaytukum an shay'in fajtanibuhu. Yani kwenye kuacha hakuna khiari, lakini kwenye kufanya kuna khiari, kwa maana kunazingatiwa uwezo. Idha amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum, napoamrisha jambo lifanyeni kadri ya uwezo. Wa idha nahaytukum an shay'in fajtanibuhu, lakini ninapowakataza jambo liepukeni kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo katika yale ambayo yanaingia kwenye faradhi ni pamoja na kuacha yale ambayo yamekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa lugha nyingine tarkul maasi ni kuacha yale maasiya. Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, na mja hatajikurubisha kwangu kwa ibada ambayo inapendeza zaidi kushinda ile ibada niliyomfaradhishia, kushinda ibada niliyomlazimishia. Inawezekana mtu akaingia peponi kwa kufanya ibada za faradhi tu hata kama hafanyi za sunna, lakini haiwezekani mtu kuingia peponi kwa kufanya ya sunna wakati anayaacha ya faradhi, haiwezekani. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba kuna bwana mmoja alikuja kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, hebu nifundishe yale ambayo natakiwa niyafanye. Bwana Mtume akamfundisha sala, akamfundisha funga, akamfundisha zaka na yale ya faradhi. Kisha akasema, hakika sitazidisha katika haya ulionifundisha wala sitapunguza. Alipoondoka akasema alayhi salatu wasalam, huyu atakuwa amefaulu kama atakuwa ni mkweli katika yale aliyoyasema. Kwa hiyo dhahiri ya hadithi hii kama walivyoeleza baadhi ya wanachuoni, inawezekana mtu akatosheka na yale ya faradhi na akafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haiwezekani mtu akafanya asiyokuwa ya faradhi akayaacha ya faradhi alafu akafaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapoyatekeleza ya faradhi, tunayatekeleza kwanza kwa ajili ya kuzitakasa dhima zetu, kwa ajili ya kuzitakasa dhima zetu, yani kuondosha ule wajibu tuliowekewa. Alafu tunafanya hivyo kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo tunafanya hivyo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewe vizuri haya mambo. Tunaposwali, mfano swala tuliyoswali salatul maghrib, la kwanza ni kuziondoa dhima zetu katika uwajibu wa swala hiyo. Ndio maana wewe ni wajibu kuswali sawaan swala yako imekubaliwa ama haijakubaliwa, na hakuna anayejua kwamba swala yake imekubaliwa, na si sharti ili uswali ni lazima ujue swala yako imekubaliwa. Hapana, wewe tayari una wajibu mbele yako wa kuswali salatul isha. Kwa hiyo unaposwali salatul isha tayari umejivua katika ule wajibu, huulizwi tena. Alafu itakubaliwa ama haikubaliwi, hii ni shughuli nyingine, lakini ni shughuli ambayo inatakiwa ikushughulishe kwamba ili swala yangu ikubaliwe nimeelekezwa nifanye 1, 2, 3, 4, 5. Yafanye hayo kwa kutaraji swala yako ikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ili mnielewe vizuri kwenye hiki kipengele cha kuzitakasa dhima zetu tunapofanya ibada hasa za faradhi. Amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yeyote ambaye atamwendea kuhani haitakubaliwa swala yake kwa muda wa siku 40, si ndio? Hizo siku 40 huyu anatakiwa aswali au aache kuswali? Na ashaambiwa swala haikubaliwi, lakini anatakiwa aswali.
Kwa sababu ili isikubaliwe kwanza inatakiwa iwepo, si ndio? Lakini kama ushaambiwa haikubaliwi, kwa nini iwepo? Kwa sababu bado juu yako kuna dhima ya kuitekeleza hiyo ibada. Kwa hiyo jitakase na wajibu huo na dhima hiyo. Ndio maana ibada nyingi tunazozifanya, mfano labda tutoe mfano mwingine, ibada hii ya da'wa. Tunalingania watu waache bid'a, warudi katika sunna, waache ukafiri, waingie katika Uislamu. Inawezekana ukafanya na watu wala wasikuelewe. Na mara nyingine unajua kabisa huyu sidhani kama dawa yangu itamuingia, lakini una wajibu wa kuendelea na hiyo dawa. Allah alipomwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, innal ladhina kafaru sawa'un alayhim ma andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, hawa waliokufuru hawa uwaonye ama usiwaonye hawaamini. Bwana Mtume aliacha kufanya dawa, aliendelea kwa sababu ulikuwa ni wajibu wake. Ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Kwa hiyo ili uwe umetekeleza huo wajibu ni lazima ufanye, haijalishi unayemfikishia atakuelewa ama hatakuelewa, kwa sababu tayari una wajibu wa kufanya dawa. Tunarudi katika kisa cha ashabu sabti, walipopatikana wale watoa nasaha, wakaulizwa kwa nini mnawapa nasaha watu ambao wamefanya makusudi? Walisema ma'dhiratan ila rabbikum, ma'dhiratan ila rabbikum, tunafanya hivi kutafuta dharura kwa Mola wenu. Kwa maana sisi tuna wajibu wa kufanya da'wa, hatuna wajibu wa kumuongoa mtu aifuate haki. Kwa hiyo tutakapoulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, jamani, kuna watu walipinda mliwafikishia? Tutasema tuliwafikishia. Mbona hawajanyooka? Hilo swala kwetu sisi. Innaka la tahdi man ahbabta, wewe huwezi kumuongoza umpendaye, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemuongoza anayemtaka. Kwa hiyo katika kuyatekeleza ya faradhi, la kwanza tunatekeleza kwa ajili ya kuondoa ile dhima iliyopo juu yetu. Lakini la pili, taqarruban ila Allah, tunafanya hivyo kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunapotekeleza amri ya Allah tunataraji kwamba Allah atatupenda, atatufanya ni waja wake wa karibu. Lakini vile vile tunafanya hivyo kutaraji radhi na huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Salafu salih, wema waliotangulia, hawakuwa wanashughulishwa sana na amal kushinda wanavyoshughulishwa na kukubaliwa hiyo amal. Kufanya shughuli, lakini shughuli kubwa zaidi, je, kile ulichokifanya kimepokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio maana walikuwa wakishafanya kheri wanajitahidi ili kuisapoti hiyo kheri, wafanye kheri nyingine, na kila ambacho kilikuwa kinakwenda kutia pengo kwenye hiyo kheri walikuwa wanakiepuka, ikiwemo kusimulia ibada zao, kujiona kwamba wao ni wakamilifu kwa ibada walizozifanya. Dhukira anna ahada salihin ankara ala waladihi inkaran shadidan indama ujiba biibadatihi. Inaelezwa kwamba mmoja katika waliotangulia alimkemea mwanawe vikali sana alipoonyesha yani kibri kwa ibada ile aliyoifanya. Walikuwa katika msafara usiku, watu wote wamelala, yeye na baba yake tu ndio wamesimama wanaswali qiyamul layl. Baada ya kumaliza, kijana anamwambia baba yake, baba, watu wana faida gani usiku mzima wanakoroma tu, sisi wawili ndio tumesimama. Baba yake akamwambia, kwa hayo maneno inawezekana kulala kwako ilikuwa bora kuliko kuamka kwako. Hii ni ibada moja tu umepewa taufiki na Allah uifanye. Hawa waliolala, unajua kuna ibada gani au kuna ibada nyingine zipi ambazo Allah kawapa taufiki wao kuzifanya na wewe huzifanyi? Kwa hiyo siku zote unapopewa taufiki ya kufanya ibada fulani na mwingine hajaifanya, usijione kwamba wewe ndio wewe ukajimwambafai ukapata al-ujb. Itakuwa ni sababu ya ibada yako kubatilika na ibada yako kutenguka. As-salafu salih walikuwa wanajaribu kuzificha ibada zao zisijulikane na watu wengine, zisije zikaingia dosari. Mastata'u ila dhalika sabila. Waqad dhakarna anna ahadahum, imeeleza kwamba mmoja katika wema Waliotangulia alikuwa anaificha funga yake ya sunna mpaka kwa mke wake. Wake zetu ndio wanaotuandalia iftari tukifunga. Unatoka asubuhi unamwambia kabisa, mke wangu leo na mnyama. Kwa hiyo hata menu ile badilisha. Nikija menu ile inafanana na menu ya mtu aliyefunga. Laisa fi dhalika bas, wala huku siku itangaza amali. Lakini wema waliotangulia walikuwa na tahadhari iliyopitiliza. Inaelezwa kwamba mmoja wao amefunga nafikiri takriban miaka 40 funga za sunna, katika zile siku za kufunga, na mke wake alikuwa hajui kwamba anafunga. Akitoka asubuhi anachukua chai yake take away akanywa ofisini. Kwenye tamu vimandazi kidogo nini, anakwenda ofisini. Akifika ofisini anaambia, jamani, leo niwaletea sadaka. Wale waliopo Makobe pale wanachukua chai ile wanakunywa. Hawajui kwamba huyu bwana kafunga, wanaona tu, leo huyu ashapata nyumbani, kwa hiyo na sisi katuletea hapa ili tuendelee. Asubuhi au jioni anarudi nyumbani chupa ikiwa haina kitu, na kile kipoti hakina tena mandazi. Kwa hiyo mke anajua jamaa kapiga chai. Akifika kule anakula cha usiku kama kawaida. Kama ni ugali mchicha anapiga ugali mchicha, siku inaisha hivyo. Sisi leo ufunge alafu urudi nyumbani ukutane na ugali hilo timbwili lake. Una nia gani? Nimefunga kabisa unanipigia ugali. Wallahu almusta'an. Mmoja alikuwa analia, ucha Mungu umempanda, hofu imempanda. Watu walipomuona analia akainamisha sura chini, akawa anajifutafuta kama sina ile kwikwi ya kilio. Alipoulizwa kulikoni, akasema da, mafua yananisumbua sana. Kumbe wala hakuwa na mafua, alikuwa analia khaufan min Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema ahlul ilm, wa hadha alkalamu nafisun jiddan, kama ambavyo kila mmoja ana kadhambi kake kanamsumbua na anawaficha watu, ako kadhambi kanamsumbua yeye tu. Kila akijaribu kuacha hiyo dhambi, jaribu mwezi mmoja miwili, ajikuta amerudi. Watu wengi wako hivyo. Kama ambavyo kila mmoja ana dhambi yake ya siri ngumu sana kuiacha, anatakiwa awe na taa yake ya siri ambayo itakuwa ni ngumu sana kuiacha pia. Tumeelewana? Kama ambavyo imekuwa kawaida, kila mmoja ukimuuliza au anajijua mwenyewe, kuna maasi ya fulani huwa yanamsumbua hata kama madogo, na ni siri yake tu, hataki watu wajue, anapambana na hali yake. Upande wa pili unatakiwa kuwa na taa ambayo itakuwa ni siri yako, na hiyo taa kuiacha iwe ni kilema, yani uwe huwezi kuiacha. Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, na haja ajikurubisha kwangu mja kwa ibada ambayo inaipenda sana kushinda ibada ya faradhi. Fa fi hadha bayan anna ahabba at-ta'ati ila Allah al-fara'id. Kipengele hiki kinabainisha kwamba taa zinazopendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala ni zile za lazima. Qala wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, na mja hata acha kujikurubisha kwangu kwa kufanya ibada za sunna mpaka atayapata mapenzi yangu. Yani at-taqarrubu ila Allah subhanahu wa ta'ala bin nawafil sababun linaili mahabbati Allah subhanahu wa ta'ala. Kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada za sunna ni sababu vile vile ya kupata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila mmoja wetu yas'a linaili mahabbati Allah, anakwenda mbio katika wale wanaojitambua ili wapendwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameficha mapenzi yake ni katika ibada za sunna vile vile. Na ibada za sunna ziko aina nyingi, lakini miongoni mwa hizo number 1 ni ibada za sunna kwa maana ya swala za sunna. Hakika ni katika ibada ambazo zinapendwa mno na Allah subhanahu wa ta'ala, swala za sunna. Na tukisema za sunna zinaingia zote zisizokuwa za faradhi, kuanzia arrawatib zile rakaa 12 za qablia na baadia, zinaingia an-nawafilu al-mutlaqa, sunna nyingine za kawaida, lakini zinaingia vile vile zile as-sunanul muakkada kama sala ya witr na nyingine kama salatu duha, na kila aina ya swala ya sunna inaingia katika nawafil.
Zinazopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, zinazomfanya mja apate upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min a'zami ma yataqarrabu bihi al-'abdu ila Allah subhanahu wa ta'ala min an-nawafil, lakini vile vile katika ibada za sunna kubwa ambazo mja anaweza kuzifanya kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni tilawatul Qur'an, ni kuisoma Qur'an pamoja na kuisikiliza Qur'an. Lakini vile vile min a'zami an-nawafil kathratu dhikrillah subhanahu wa ta'ala, katika sunna kubwa ni pamoja na kukithirisha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mifano tu tumetoa, lakini kila ibada ya sunna ni ibada ambayo inamweka karibu mja na Allah subhanahu wa ta'ala, inamweka karibu mja na muumba wake. Ndiyo maana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa wanafanya sunna kwa sababu ni sunna, kwa maana wakitambua fadhila kubwa zilizopo katika kutekeleza sunna walizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa hizo ni kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tunaacha sunna kwa sababu ni sunna tu, kwa kuwa hatutambui fadhila za kuzifanyia kazi sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hakika katika faida za sunna nitaje tu faida mbili. Faida ya kwanza ni kwenye sala. Kila mmoja wetu analijua hilo kwamba awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min a'malihi as-salah, jambo la kwanza ambalo mja atahesabiwa kwalo siku ya kiyama katika matendo yake ni swala, na hapa zinakusudiwa swala za faradhi ndio zinahesabiwa. Kama patakuwa na nakisi, basi hiyo nakisi itazibwa na zile swala za sunna alizokuwa anaziswali. Tusipimane kwamba huyu kweli anaswali sunna au haswali sunna kwa kuangaliana misikitini. Sawa sawa, sio lazima kuswali sunna msikitini, ni sahihi, lakini aula zaidi ni kuiswali sunna nyumbani, qablia na baadia, qablia na baadia. Na tumeeleza katika maana ya nyumba ni ile ofisi yako, kama kuna wasaa wa kuweza kupata rakaataini, mfano kabla ya swala ya faradhi, iswalie hapo ofisini, tawadda wasalli rak'atayn, alafu nenda msikitini ukaswali faradhi. Na kama kuna uwezekano unarudi ofisini, nenda ofisini ukaswali baadia baada ya kumaliza swala ya faradhi msikitini. Kwa hiyo usimtathmini mtu kwamba huyu hazijali sunna kwa sababu anaonekana haswali kablia wala haswali baadia. Mahala panapopendeza zaidi kuziswali hizo sala za sunna alqabliya walbaadia ni nyumbani, lakini kwa yule ambaye atakuwa mbali na nyumbani au sehemu ambayo haimruhusu kufanya ibada hizo, anaweza akazipiga zote msikitini. Na katika sunna ambazo zinapendeza kuswaliwa nyumbani na Bwana Mtume kaelekeza ni ile sunna ya baada ya salati aljumua. Na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatosheleza raka mbili, lakini ukamilifu baada ya salati aljumaa ni raka ngapi? Raka nne. Taban kabla aljumaa hakuna qablia, kuna an-nawafil almutlaqa. Ukiweza kuswali mbili hewallah, kuswali nne hewallah, kuswali sita hewallah, mbili mbili, kuswali nane hewallah. Kwa hiyo hakuna sunna inayoitwa qablia fi yawm aljumua. Na baada ya salatu aljumaa ima uswali raka nne au uswali raka mbili. Lakini tafsiri inaonyesha hivi, ukiswali msikitini ukamilifu ni kuswali raka ngapi? Nne, pamoja na kwamba mbili pia zinatosha. Na ukiswali nyumbani ukamilifu ni kuswali mbili. Tunaelewana? Ukiswali nyumbani baada aljumua, kama umeswali karibu na nyumbani ukaelekea nyumbani, raka mbili zinatosha. Kama utaswali msikitini raka mbili zinatosha, lakini ukamilifu ni raka ngapi? Raka nne. Kwa mujibu wa Qur'an, qiyamul layl ilikuwa ni faradhi kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nafilatan laka, ni ziada kwako, lakini ni ziada ya lazima, kwani Allah subhanahu wa ta'ala alimuelekeza mtume kufanya hivyo. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila. Lakini kwetu sisi inabaki kuwa ni swala ya sunna, ni swala ya ziada. Ala kulli hal, kwa fadhila hizi zilizotajwa katika hadithi hii, hakika ibada zote za sunna zinachukua umuhimu mkubwa, zinachukua nafasi kubwa. Na katika yale ambayo ni natija, ni matunda ya ibada za sunna, ni haya yaliyoelezwa. Qala fa idha ahbabtuhu, tunaambiwa ukijikurubisha kwa Allah kwa ibada za sunna, Allah atakupenda. Kwa hiyo kinachotokea baada ya kupendwa, fa idha ahbabtuhu, ninapompenda mja wangu, Allah anakupa haya yafuatayo: kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nitakuwa ndiyo sikio lake analosikilizia. Yani Allah atakuwa sikio lako. Kaifa dhalika? Tutaona. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na nitakuwa ndiyo jicho lake analotazamia. Wa yadahu allati yabtishu biha, na nitakuwa ndiyo mkono wake anaokamatia. Wa rijlahu allati yamshi biha, nitakuwa ndiyo mguu wake anaotembelea. Hivi viungo ni nyeti sana katika ibada, vinaweza kumpatisha mtu thawabu, vinaweza kumpatisha mtu madhambi makubwa tu. Tena masikio yanapotumika kwa namna isiyokuwa sawa, inawezekana ikawa ni sababu ya madhambi makubwa, kusikiliza umbea, usabasi, masengenyo na mfano wake. Lakini macho vile vile inawezekana ikawa ni sababu ya mtu kuvuna madhambi makubwa sana. Lakini pia mikono, watu wanakamatia visivyofaa wao kukamata. Warijlahu allati yamshi biha, na miguu pia, watu kwa neema hiyo huenda wakatembea kuyaendea maasiya, mambo yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hivyo ndivyo, mu'min anahitajia taufiki inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili hizi neema asizitumie katika matumizi yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unapojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada za sunna, Allah anakupa sadad katika masikio yako, husikilizi isipokuwa yanayopendwa na Allah subhanahu. Katika macho yako hutazami isipokuwa yanayopendwa na Allah subhanahu. Kwa mikono yako hukamati isipokuwa pale uliporuhusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kukamata. Kwa miguu yako hutembei kuyaendea isipokuwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Kwa hiyo anaeleza ahlul ilm maana ya Allah kuwa sikio la mja wake, jicho la mja wake, mkono wa mja wake, mguu wa mja wake, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampa tawfiki huyo mja, havitumii hivi isipokuwa katika yale yanayoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ni wachache mno wanaofaulu katika hili. Bali huenda ikawa ni mizani kwamba ili ujijue kwamba umeyafikia hayo mahaba, hivi viungo vyatumikaje kwako? Je, unachosikiliza ni hicho kinachopendwa na Allah? Idha kana aljawabu na'am, basi jitathmini zaidi. Idha kana aljawabu la, jitathmini zaidi. Idha kana aljawabu na'am, basi huenda uko katika khairi, ongeza jitihada. Jitathmini katika macho yako, unachokitazama ndio kile kinachopendwa na Allah subhana. Ikiwa jawabu naam, hanian laka, ongeza jitihada. Ikiwa jawabu la, basi hebu rudi katika mstari wa sawa. Jitathmini vile vile, mkono wako huu unakamata vitu gani? Unagusa vitu gani? Ni vile ulivyohalalishiwa au unagusa ulivyoharamishiwa? Pia tembea tembea zako, neema ya miguu uliyopewa unaitumia katika nini? Je, unakwenda katika yale yaliyoharamishwa au unakwenda katika yale unayotakiwa kutumia miguu yako kwenda kuyafanya hayo ambayo yanaridhiwa na kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Hakika hivi vyote ni neema, hivi vyote ni neema. Masikio mawili, macho mawili, mikono na miguu. Na kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, hakika mtakuja kuulizwa siku ya kiyama juu ya neema mlizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa hizo ni hivi viungo vilivyotajwa katika hadithi hii. Kwa hiyo ni nafasi vile vile ya ukumbusho Muislamu kuzichunga neema hizi, asizitumie katika matumizi mabaya yasiyopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi yetu masikio yao yamesikiliza sana miziki kushinda yaliposikiliza Qur'an. Hebu yafute hayo, iwe ni fursa sasa, hata kama umevaa Earphone, uwe unachokisikiliza ni kile kinachopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini min babi alfaida, katika yale yanayomaliza afya za viungo ni pamoja na maasiya, na katika yale yanayostawisha afya za viungo ni pamoja na taa. Sijui kama tunaelewana eh? Bali afya ya kiwiliwili chako kwa ujumla unapoitumia fi taati llah, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa afya maradufu. Unapoitumia fi maasiyati llah, Allah subhanahu wa ta'ala anakuzorotesha katika afya yako. Nafikiri haya tulishatanguliza au tulishatangulia kuyaeleza. Ushahidi upo ndani ya Qur'an, lakini vile vile waqi'ul haya, uhalisia wa maisha ya watu. Kuna baadhi ya wanachuoni walionekana ni watu wazima lakini bado wana nguvu. Wakaulizwa kwa nini, wakasema kwa sababu viungo vyetu tulivitumia katika ujana katika yale yanayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana Allah akatupa badala ya nguvu katika viungo vyetu kwenye utu uzima wetu. Wa ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, enyi waja wa Allah mtakeni maghfira Allah subhanahu wa ta'ala na tubieni kwake katika yale ambayo mtayapata. Wayazidkum quwwatan ila quwwatikum, atakuongezeeni nguvu juu ya ile nguvu mlionayo. Hii ni nguvu katika kila kitu kwa anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, anayetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamuongezea nguvu fi ilmihi, Allah anamuongezea nguvu fi badanihi, Allah anamuongezea nguvu fi malihi, Allah anamuongezea nguvu fi a'dha'ihi, wa hakadha. Wayazidkum quwwatan ila quwwatikum. Kwani hamuoni tofauti jamani kati ya Muislamu anayeswali jinsi uso wake unavyomeremeta na yule ambaye hatambui swala ni kitu gani, jinsi uso wake unavyotawaliwa na kiza cha vumbi? Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Haya yanaonekana duniani na yataonekana yawm alqiyama. Inna ummati yud'auna yawm alqiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Kwa hiyo ili ulinde nguvu zako ulizonazo, dhalika bi ta'ati llah. Ili ulinde uhandsome wako, dhalika bi ta'ati llah. Wa illa paka aina ya mafuta utakayopaka, madamu unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, athari ya uzee itaonekana tu katika mwili wako. Si ndivyo walivyo walevi eh? Naweza ukakutana na kijana wa miaka 25, lakini ukimwangalia pap sura yake unasema huyu hana chini ya 50. Gongo limemzeesha. Gongo limemzeesha. Ana kitambi kile kigumu kushinda mpira wa ngozi. Alafu kimetoka hapa tu pap. Huku kote huku hamna kitu eh? Lakini ana kitambi hapa, yani kama utafikiri kaeka tikiti maji. Uso umemsusua vika kwa ajili ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi 'alayha. Kwa hiyo Allah anampa sadadi mja wake, viungo vyote hivi anavitumia fi mardati llah, katika yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hizi bana watu wanaanza kuvaa miwani wakiwa wadogo. Yaani sisi tunavaa miwani, watu wa zamani umri huu ukivaa miwani wanakushangaa una shida gani? Kuna sababu nyingi, lakini huenda katika sababu watu wanayatumia vibaya macho yao. Watu wanayatumia vibaya macho yao, macho yanapoteza nuru mapema. Inawezekana kuna sababu za kiafya, kuna sababu za kimaradhi, kuna sababu za kimaumbile, lakini min alasbab, katika sababu vile vile ni kutumia neema hii fi ghairi mardati llah, katika yale ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Zaidi ya kile ambacho Allah anamzawadia mja huyu aliyempenda baada ya kuwa amempa sadat katika kuvitumia viungo vyake, lakini kuna zawadi nyingine. Qala wa in sa'alani a'taita, ikiwa ataniomba chochote atakachokiomba basi nitampa. Na kipenzi cha Allah haombi isipokuwa Kile kinachomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Falwaliyu mujabu da'wa, maana yake ni kwamba kipenzi cha Allah dua yake inajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kati ya mengi anayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad kana kathirun min as-sahaba was-salaf as-salih ma'rufina bi ijabati ad-da'wa, na wapo wengi katika wema waliotangulia ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa karama hiyo kwamba wanachokiomba basi Allah subhanahu wa ta'ala anawakubalia. Kina Bara ibn Malik, Bara ibn Azib, Saad ibn Abi Waqas. Alivunjiwa heshima na mzee fulani akamwombea dua. Yule mzee dua ile ilimfikia, maana walimsingizia Saad kwamba la yuhsinu yusalli bihim, anapowaswalisha hawaswalishi vizuri. Akasema kama ndio kweli walivyosema da sawa, lakini kama sio kweli, Allah huyu mzee alionisingizia huyu usimuondoe mpaka umtahini kwa moja, mbili, tatu. Na kweli mzee kabla hajafariki aliipata mitihani yote aliyoombewa na Saad ibn Abi Waqas. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alimpa maelekezo kwamba ukitaka kujibiwa dua yako faatib mat'amaka, kula chakula cha halali. Taban hawa walikuwa ni mawalii na vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aliwapa karama hiyo ya kuwajibu yale ambayo wanamuomba. Anasema Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wasalam, hakika wapo katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ukiwatazama muonekano wao hauna thamani, maisha yao duni, lakini lau wataapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala litokee jambo fulani, Allah anapitisha viapo vyao. Lau aqsama ala Allahi la abarrah. Hii ni sifa katika sifa za mawalii na vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in sa'alani, na akiniomba atakachoniomba, a'taituhu, nitampa ombi lake, nitamjibu dua yake. Lakini vile vile Allah ameahidi kujibu dua ya walii, lakini tunarudi pale pale, Allah katika kuijibu dua anajibu kwa moja kati ya njia tatu, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, wal hadithu akhrajahu al-Imam Ahmad fi musnadihi. Qala alayhi salatu wassalam, ma min muslimin yad'u bi da'watin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahim, hakuna muislamu ambaye ataomba dua ambayo hajaomba kitu kibaya wala kukata kizazi, illa atahu Allahu biha ihda thalathin, isipokuwa Allah atampa moja kati ya vitu vitatu katika kumjibu. Kwa hiyo tukirudi kwenye wa insaalani a'taituhu, akiniomba nitampa, nitamjibu, atajibiwa kwa moja kati ya hizi njia tatu. Njia ya kwanza anasema imma an yu'ajjala lahu da'watuhu au imma an tu'ajjala lahu da'watuhu, huenda akafanyiwa haraka kupewa kile alichokiomba, kile kile imejibiwa hiyo. Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, na huenda Allah asimpe alichokiomba, lakini akamtunzia malipo ya dua yake akampa siku ya kiyama. Pia umejibiwa kwamba umeomba tumekuitikia, lakini hatukupi hiki unachokitaka kwa kuwa sisi tunajua kinachokufaa zaidi, isipokuwa dua yako hii tutakuwekea malipo yako utayapata siku ya kiyama. Njia ya pili, qala wa imma an yusrafa anhu min as-su'i mithliha, au njia ya tatu, Allah huenda akamuondolea janga, jambo baya mfano wa lile jema aliyokuwa analiomba. Ulikuwa unaomba upate jambo fulani ambalo kwako ulikuwa unaona kheri, Allah asikupe, lakini akakuondolea tatizo jingine ambalo lau si hiyo dua yako, basi hilo tatizo lingekupata. Wa in sa'alani a'taituhu, kipenzi cha Allah anapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anampa anachokitaka. Wala in ista'adhani law u'idhanna, na lau ataniomba kinga basi nitamkinga. Lau atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amkinge na janga lolote, tatizo lolote, basi Allah subhanahu wa ta'ala anampa kinga mja wake. Dhalika min fadlillahi ala ibadihi, hii ni katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake. Muda umetaraddad sana, lakini si vibaya tukamalizia kipengele cha mwisho ambacho kimezidishwa kwenye baadhi ya riwaya. Katika baadhi ya riwaya kumekuja ziada baada ya haya yaliyokuja hapa, na ziada yenyewe inasomeka hivi: wama taraddadtu fi shay'in ana fa'iluhu. Allah anasema sijataraddad, sijasita katika kuchukua maamuzi ambayo nina uwezo wa kuyafanya hayo maamuzi.
Fi nafsi abdi almu'mini yakrahu almauta wa ana akrahu masaata, katika kuichukua nafsi ya mja wangu mu'min ambaye yeye anachukia kufa na mimi nachukia kumkera. Maana ya haya maneno, Allah subhanahu wa ta'ala anafikia kumpenda mja wake mpaka hataki kumfanyia kile ambacho mja huyo kinamkera au mja huyo anakichukia. Lakini madamu ili ufike katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima Allah aitoe roho yako. Ndio maana inatokea waja wa Allah pamoja na kuwa hawapendi mauti, wanaumia katika mauti, lakini Allah anazichukua roho zao ili wakakutane na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kipengele hiki cha mwisho kinaonyesha vile vile mapenzi makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi, kwa waja wake. Nakhtimu bi ba'd alfawaid min fawaidi hadha alhadith. Tuhitimishe na baadhi ya faida, na zinatosha faida mbili miongoni mwa zile ambazo zinapatikana kwenye hadithi hii. Katika faida kubwa, alhadithu fi bayani idhami qadri alwali, hadithi inabainisha nafasi kubwa ya wali na kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, na ni matlabu ambayo kila Muislamu anatakiwa aipambanie, aifikie, na kuifikia ni kuyafanya haya yaliyotajwa katika hadithi, kuyatekeleza ya faradhi, lakini vile vile kuyatekeleza yale yaliyosuniwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile faida ya pili, yoyote ambaye atatangaza vita na kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi atambue kwamba ametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama atatoka salama katika hii dunia, hatatoka salama yaum alqiyama. Maana yake ni kwamba kama ambavyo asiyekuwa mu'min hatakiwi kumuudhi mu'min, kwa sababu mu'min ni kipenzi cha Allah, hata mu'min hatakiwi kumuudhi mu'min mwenzake pasipo na sababu inayohalalisha huyo mu'min kuudhiwa. Kwani hata ukiwa mu'min ukimuudhi mu'min mwenzako bila sababu ya kisheria, nawe utakuwa umemuudhi wali wa Allah na umetangaza vita baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr. Faida mbili hizo inawezekana zikawa zinatosha. Tuirudie tena hadithi kwa haraka haraka ili kukusanya maana. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allah ta'ala qala, hakika Allah mtukufu amesema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, yoyote ambaye atanikerea kipenzi changu basi nimemtangazia wazi vita baina yangu na yeye, na vita hivyo mja haviwezi, bimaana atashindwa tu, ataangamizwa. Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, na hajajikurubisha kwangu mja wangu kwa kufanya chochote ninachokipenda kushinda kile nilichomfaradhishia. Kwa hiyo ibada number 1 ni ile iliyofaradhishwa juu yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafila hatta uhibbu, na hataacha kuendelea mja wangu kufanya ibada za sunna mpaka ataupata upendo wangu. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kufanya ibada za sunna ndio unaendelea kupendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha ahbabtuhu, sasa nitakapompenda huyo mja aliyejipendekeza kwangu, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nitakuwa ndio sikio lake analosikilizia, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na jicho lake analotazamia, wa yadahu allati yabtishu biha, na mkono wake anaokamatia, wa rijlahu allati yamshi biha, na mguu wake anaotembelea. Wa in sa'alani a'taitu, lakini zaidi ya hapo akiniomba jambo nitampa. Wala in ista'adhani law aidhanna, na akinitaka kinga bila shaka nitamkinga. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari. Na hapa tuwe tumefikia tamati. Majlisi ijayo insha Allah taala tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni tena mwa kitabu itakuwa ni hadithi ya 39. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'am ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.